Boniface Barasa ni kuwa imebainika kuwa mila ya ukeketaji katika eneo bunge la Mlima Elgon inaendelea kisiri. Wanaojihusisha na shughuli hiyo iliyopigwa marufuku wamepatikana ama wametakiwa kukomesha ili kunusuru ndoa katika eneo hilo. Mike Kagongo na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Imebainika kuwa katika eneo bunge la Mlima Elgon wakazi wanatekeleza shughuli hiyo kisiri, washikadau wakisema wameshirikiana na serikali ili kudhibiti swala hilo.
Mradi huu unaenda kutekelezwa katika ward tatu ya Mlima Elgon, that is Chepyuk ward. Vile vile kutakuwa na Kapkateny ward alafu na Elgon ward ambazo ndizo zitakuwa beneficiaries wa huu mradi.
Mama Milka Kemei ni mmoja wa wakeketaji waliokuwa wakijishughulisha na mila hiyo potovu, na anasema kuwa wanaojishughulisha nayo kwa sasa wanaishi maisha ya umaskini, ila anashirikiana na wadau wengine kuelimisha jamii kuhusu madhara ya mila hiyo.
Wale wanafanya, wale wakeketaji kama mimi tunafanya, ukifanya statistic, hao ndio maskini ya mwisho Kenya, cause walikuwa wako wanakulia hapo, na iliposimamishwa wakakosa mahali pa kukulia. Alikuwa akikeketa msichana, kuna kondoo ilikuwa inasimamishwa, kuna pesa, kuna busaa, kuna chang'aa, kuna nyama. Sasa hiyo yote kwa hiyo wakati utapata mama amenenepa, amekula, akiongoja nini? Disemba. Hii kondoo sasa atachunga maybe asanye, anunue ng'ombe, akunywe maziwa.
Hata hivyo, wadau husika katika vita dhidi ya mila hii wanadadisi kuwa kufikia mwaka 2022 mila hiyo haitakuwepo tena.
Wakati ambapo tutakuwa tunafanya evaluation, ndipo sasa phase 2 itakuwa inatokea, ambayo ni mwaka wa 2011 hadi mwaka wa 2020, mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2022.
Afisa mkuu katika Wizara ya Jinsia katika kaunti ya Bungoma, Safia Abdi, akisema kwa ushirikiano na serikali kuu watahakikisha wanafika mashinani kufanikisha uhamasisho dhidi ya mila hiyo.
Coming up with programs and ensuring that we also coordinate with the other agencies, like we had ODPP here, we had the health department and the security agencies.
Our county, which is Bungoma, is one of those counties that have been earmarked for the fight against FGM.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.